Mwaka 1964.
Karibu sana, keti pamoja na mimi pale.
Asante sana.
Naona umekuja na vidhibiti.
Naona kuja na ushahidi. Vidhibiti kabisa.
Ili tuonyeshane, yeah, tusaidiane kuelewa.
Vithibitisho. Ni kweli. Kwa mifano kabisa.
Hii mifuko ngoja.
Kabisa.
Kuna kina Tomaso.
Hivi vidhibiti vikiwa kwenye meza hapo itakuwa nzuri.
Hapa mezani hapa itaonekana vizuri kabisa.
Hapa mezani. Ah, sasa.
Kwamba kinachozungumzwa ndio hiki chenyewe.
Hii mifuko mliitunza mkijua baadaye itakuja ihitajika kutumika, ama maanake nahisi kama kwenye historia ya Tanzania mifuko haipo tena.
Au kumbukumbu. Mifuko ya Rambo.
Huwa tunaweka historia, tunaweka library. Ndio sababu wenzetu walio wahi wakatudesignia library.
Aha.
Kuna archive sections ambao yale mambo ya kale tunaweza tukahifadhi.
Aha.
Sasa hapa tunaelekea kwenye mambo ya kale, sehemu ambazo mambo ambayo tushapitia sisi wa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa kweli ya mambo ya kale.
Vizazi vingi vione tulikopita.
Ingawa yanaanza kurudi haya mambo.
Sasa hiyo kurudi sasa ndio tunataka isirudi, irudi kwa namna ambavyo ni lazima.
Kutokana na uchunguzi wenu, kwa kiasi gani matumizi ya mifuko ya plastiki yamerejea?
Huhitaji hata uchunguzi. Huhitaji kusema kwamba sijui ukajifungie library wapi au uanze ukitoka tu mtaani hapo unakutana nayo. Kwa hiyo yanarejea kinyemela nyemela. Ndio.
Kuna kipindi wakati ikikatazwa hii, sijui ilikuwa ni rasmi, lakini ikasemekana kuna baadhi ya mifuko ya plastiki ilikuwa ikiruhusiwa na watu bado wanaamini hiyo ambayo inatumika mpaka sasa hivi ni ile ambayo iliruhusiwa kipindi hicho.
Kama umekutana nayo sio wetu, hata mimi mwenyewe kuna wakati nafika mahali namwambia naye niliyemkuta, unajua mimi naweza nikavaa kofia yangu sasa hivi, kwa sababu ananiambia kwamba hii inaruhusiwa, hii ndio ile ruhusiwa, ndio.
Yeah.
Anambia hivi, unajua kwamba unayeongea naye yani hata mimi
Anakupiga changala macho hata wewe mhusika.
Ndiyo.
mwenyewe. Naambia sasa navaa kofia yangu, basi mzee sijui nini. Lakini ni changamoto na ni kwa